Na leo lazima upokee Roho wa Mungu akae ndani kwako,
Amina. Amina.
aweze kukushauri, aweze kusema na wewe, aweze kukuongoza, aweze kukufundisha.
Amina. Amina. Amina.
Na ndio sifa zake Roho Mtakatifu.
Amina.
Anakupa amani, anakupa furaha, anaweka upendo ndani kwako.
Amina. Amina. Amina.
Ndio sifa za Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Kwa hiyo leo kila mmoja atajazwa nguvu za Roho Mtakatifu,
Amina.
na kila mmoja atanena kwa lugha mpya.
Amina.
Lugha mpya,
Amina.
haijalishi ni lugha gani unatamka, lakini lugha mpya,
Amina. Mpya.
lugha mpya. Wangapi wanatamani kunena kwa lugha? Kunena kwa lugha. Lugha inakuja yenyewe automatic,
Amina.
sio ya kujifunza kama baba mama, yenyewe inakuja yenyewe tu kwa nguvu.
Amina.
Haijulikani hii lugha inatoka wapi, lakini ni lugha ya mbinguni.
Amina.
Sasa na sisi tunapokusanyika hapa, uvuli wake utashuka mahali.
Amina. Baba, kuna shuhuda hapa.
Aya,
Shuhuda mbili tu kwa haraka haraka baba. Na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie kwanza Mungu kwa makofi.
Amina.
Jamani, kuna wengine jana walilala leo hawajaamka. Kuna wafalme wamepita kwenye hii dunia. Kuna marais wamepita kwenye hii dunia.
Amina.
Kuna wenye vyeo wamepita kwenye hii dunia. Hebu jiulize wewe ni nani mpaka uwepo. Na pesa zao hazikuwasaidia, mauti imewachukua. Lakini Mungu ametupa upendeleo, mimi na wewe tumeweza kuiona siku ya leo.
Amen.
Na leo ni siku ya mwisho wa mwezi wa tatu. Hebu
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasumbuliwa sana na pingili za mgongo, nilikuwa siwezi kukaa kwenye kiti. Hata nikija hapa nilikuwa najikaza tu kwenye kiti, chini, hadi kule nilipo nilikuwa siwezi chochote, ila namshukuru Mungu sasa hivi chini nakaa hadi kwenye kiti nakaa siugulii.
Amen.
Asante baba.
Ilikusumbua kwa muda gani?
Muda mrefu tangu nimejifungua, na akaniambia hilo tatizo halitopona, itakuwa endelevu mpaka uzeeni kwako.
Kwa hiyo tangia ulivyojifungua wakakwambia kwamba hilo tatizo halitapona mpaka uzeeni.
Ndiyo baba. Kwangu. Ndiyo baba.
Kwa hiyo muda wote ulikuwa unakaa na maumivu,
Nilikuwa siwezi kukaa, yaani siwezi kukaa, hata nikikaa hivi siwezi kuegemea hivi, kiuno, mgongo, vyote vilikuwa havifanyi kazi.
vyote vilikuwa haviwezi kufanya kazi.
Ndiyo baba.
Baada ya kufika hapa na kusema hilo tatizo, ilichukua muda gani kuchukua uponyaji?
Yaani baba, nimejikuta, maana ilikuwa ni Jumapili ile iliyopita mpaka leo hii mimi nakaa tu vizuri, siugui.
Ndio.
Amina.
Kwa hiyo tangia ulivyotoa shauku hapa na nilivyokuombea hapa, hilo tatizo likawa limeisha moja kwa moja.
Ndiyo baba. Ndiyo baba, asante. Moja kwa moja nimepona.
Oh, mpige Yesu Kristo makofi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya dada yetu kwamba tatizo ambalo alikuwa nalo, kwamba alipotoka kujifungua akapata na tatizo la pingili za mgongo, na madaktari wakamwambia kwamba hili tatizo litakuwa endelevu mpaka uzeeni mwake, kwamba halitaweza kuisha. Lakini hayo ni mawazo ya madaktari na ujuzi wao na elimu waliosomea.
Amina.
Lakini yupo dokta wa madokta ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliyekuwa hai.
Amina.
Akasema haya maneno waliotamka kutumia akili zao na kisomo chao, mimi nageuza kwa sekunde na huyu dada atakuwa mzima. Ndio kama hivyo anavyoshuhudia kwamba lile tatizo limeondoka na ni moja kwa moja halitarudi tena.
Amen.
Huyu ndio Yesu Kristo mtenda.
Miujiza. Mungu tunayemtumikia
Sio kawaida.
kama sio wa kawaida, ushangilie.
Amen. Kwa Mama Daniel, mtoto wake alikuwa anaumwa, lakini Jumapili alipiga shauku kwa niaba ya mtoto.
Ndio.
Baada ya nabii kumwekea mkono, Roho Mtakatifu aliye ndani ya nabii akamponya mtoto wake Daniel.
Oh, karibu sana dadangu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda sana kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Jumatatu mwanangu
Kwanza unaitwa nani? Unaitwa nani kwanza?
naitwa Edna.
Edna.
Ndio.
Ndio, ehe.
Jumatatu mwanangu aliumwa na alianza kuumwa mchana.
Ndio.
Ghafla pumzi ikawa inamkata, yani hapumui vizuri.
Kampa maji ya upako, kampa na mafuta upako, nikamwambia nenda naye. Unakutaka kwenda, nenda naye kwa jiridhishe. Amen. Sasa kwenda huko akakutana na cha kukutana nacho. Wakaanza kumwambia kwamba mama unatutania. Mtoto sio mgonjwa. Hapo ndio inapoishia.
Na Roho wa Mungu atakuwa akizungumza na wewe.
Amen.
Wewe tu ni kuwa makini na kujua hapa Roho wa Mungu anasema nini, nifanye nini, na kujenga mahusiano yaliyo mema kati yako wewe na Roho wa Mungu.
Yes.
Maana pasipo Roho wa Mungu sisi tunabaki kuwa yatima. Ndio maana Yesu Kristo akasema sitoacha yatima.
Yatima.
Maana yake ninaye Roho wa Mungu, huyo ndo atakayekaa pamoja nanyi mpaka utimilifu wa nini? Wa dahari. Kwa ibada ya leo ni ibada muhimu sana sana, na tutaendelea kumwona Roho wa Mungu akifanya kazi. Hii ni awamu ya pili kama ambavyo amezungumza prophet katika huduma, na kadri ambavyo Roho wa Mungu ataendelea kuongea na prophet kuhusiana na ibada na ibada na ibada na ibada, nini tutakachokuwa tukifanya, kwa sababu hatuyafanyi haya kwa mapenzi yetu sisi binafsi, bali tunafanya haya kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye anakuwa anazungumza na prophet. Ndio maana nasema sasa hivi ni ibada fulani, sasa hivi ni ibada fulani, kwa sababu anajua watu wake, anataka kuwatoa sehemu moja na kuwapeleka sehemu nyingine.
Yes. Amen.
Tusiishi tena katika hali ya unyonge, katika hali ya upweke. Maana kama kuonewa tumeshaonewa sana, kama kudharauliwa tumeshadharauliwa sana. Sasa hivi ni wakati wa mabadiliko ya wana wa Mungu kuchukua nafasi zao na kuyaona maisha yao yaking'aa kila siku inapoitwa leo. Na ninawahakikishia, tendeni tu, mtaona Mungu akibadilisha maisha ya kila mmoja wetu hapa.
Amen. Yes.
Mungu hajawahi kuwa muongo hata siku moja.
Amen.
Mungu hajawahi kujuta hata siku moja.
Amen.
Akizungumza amezungumza.
Amen.
Na mabadiliko mtaanza kuyaona akiwa yanabadilika katika huduma.
Amen.
Hata kama hutaki kubadilika, lakini huduma itakuonyesha kwamba inabadilika na inaenda kwa kasi kwa kiwango gani.
Amen.
Wewe unawezekana ukawa hutaki kubadilika, lakini iangalie huduma inapobadilika. Itakuwa ikipiga hatua kila siku inapoitwa leo. Na kadri huduma hii inapopiga hatua, wewe utobaki hivyo ulivyo.
Amen.
Hata kwa greda tutakuchukua, tutakung'oa hapo ulipo, tunakupeleka mbali. Lazima
Hallelujah. Amen.
tunaenda pamoja.
Amen.
Sijui mmenielewa?
Yes.
Tunaenda
Pamoja.
pamoja. Kama kanisa la zamani walikuwa vitu shirika, vitu.
Shirika.
Uweze kugusa maisha yake, uweze kusema naye Roho Mtakatifu, ukainue kazi yake, ukainue biashara yake, ukainue watoto wake, ukalinde familia, ukafanya mambo makubwa katika shughuli yake ya mikono yake. Baba, simama kwa ajili ya sadaka zote. Kuna sadaka, zaka.
Shukrani, sadaka kawaida. Nakushukuru kwa ajili ya fungu la 10. Umesema yote ambaye atakutolea kwa uaminifu utasimama naye na utambariki na utamuinua. Utalinda familia, utajaza ghala zake na utamfukuza yule alaye kupitia fungu la 10. Nenda katende miujiza katika nyumba zao, nenda kasimame katika biashara zao. Wasiokuwa na mitaji na ukawape mitaji. Fanye miujiza mikubwa kwa watoto wako ambao ni waaminifu, ambao wanakutolea zaka. Baba, nenda kawainue, kainue kazi zao, kainue biashara zao, kalinde familia, ukatoe zile roho chafu ambazo zinafuatilia, wewe ukazifukuze kupitia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya shukrani hawa watoto wako ambao wanakutolea na kila kitu juu ya maisha yao, ndio maana wamekuja kushukuru. Baba, simama katika sadaka hiyo ili wazidi kutolea, wazidi kukushukuru kwamba wewe ndio mtoaji. Nenda kupitia katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, naamini unaenda kubariki biashara zao na kazi zao. Pia ninaomba kwa ajili ya sadaka za kawaida ambazo wanakutolea watoto wako. Hawa watoto usiwapite, nenda kasimame nao katika biashara zao, ukainue nguvu zako, ukainue mamlaka yako katika shughuli yoyote ambayo wanafanya, ukatafute wateja kwa wingi katika biashara zao, katika kazi.
Tamka, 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 tamka. Roho Mtakatifu ingie ndani, Roho Mtakatifu ingie ndani, Roho Mtakatifu ingie ndani. Hele shikilia tatata, hele shikilia tatata, hele shikilia shikilia, roho shikilia shikilia. Ingia, ingia, ingia Roho Mtakatifu, ingia Roho Mtakatifu kwa uwezo wako na nguvu zako, kwa uwezo wako na nguvu zako, kwa uwezo wako na nguvu zako, kwa jina la Yesu. Tamka, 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 tamka. Mtakatifu yuko tayari, Roho Mtakatifu yuko tayari kusafisha, Roho Mtakatifu yuko tayari kufungua milango, Roho Mtakatifu yuko tayari kufungua milango, Roho Mtakatifu yuko tayari kufungua milango kwa jina la Yesu.
Roho wa upendo tunakuhitaji, tunahitaji ushirika na wewe Roho wa Mungu, tunahitaji ushirika na wewe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunakuhitaji siku ya leo, tunahitaji ushirika na wewe Roho Mtakatifu, tunahitaji ushirika.
Yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari kuingia ndani kwako, yuko tayari kuingia ndani kwako, awe mshauri wako, awe msemaji wako, awe kiongozi kwako, kwa kila jambo Roho wa Mungu, kwa kila jambo Roho Mtakatifu, ingie kwa huyu mama, ingie kwa huyu mama, ingie kwa huyu baba, ingie kwa huyu baba, Roho Mtakatifu.
Tunakuhitaji Roho wa Mungu, tunakuhitaji Roho wa Mungu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa maarifa, karibu Roho wa hekima.